Tukajifunza
Iko sawa.
Tulijifunza kuhusu msamaha wa kweli. No, tukapata kwamba msamaha wa kweli, yani huwezi ukasamehe mtu kama haujajua msamaha wa Mungu. Na tukaona kwamba msamaha wa Mungu lazima uwe na ufunuo katika neno la Bwana. Ndio utaelewa, ukielewa msamaha wa Mungu kwako inakuwa rahisi. So, leo tutaandika mwamini ni mtoto mtii. Mwamini ni mtoto mtiifu, yani mtiifu, mtii, mtii. Utii, yani utii, kutii, mtii. Mwamini ni mtoto mtii. Mwamini ni mtoto mtii. Na nikisema mwamini manake you are the one. Kichwa chetu cha ujumbe ni mwitikio wa mwamini katika mwito wa Mungu. Alafu subtopic ni kwamba mwamini ni mtoto mtii. Mwamini ni mtoto mtii. Yaani mwamini si mtu wa kiburi. Mwamini ni mtii, mwamini ni mtii, ni mtoto mtii. Unaelewa? Unaweza kuwa na watoto unasikia mzazi anasemaje? Mtoto huyu ni mtiifu. Na huyu mwingine jeuri jeuri, chanja chanja. So mwamini si chanja chanja. Mwamini ni mtoto mtii au mtiifu. Sasa Waefeso 4:17. Ni somo pia liko tricky kidogo, so tafadhali nisikuache nyuma. Ukiona na kuacha nyuma unaniambia hapana, umekimbia sana. Waefeso 4:17. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. So mataifa wanaenenda katika nini? Nataka utakuwa makini kwa sababu vile tulivyoanza hili somo kuna mambo tunaendelea kuyarudia rudia pia. Haleluya. Kama hii Waefeso tulisoma, tumeisoma kwa muda. Tunaposoma kwa muda ndio inakaa ndani yako vizuri. So anasema tangu sasa, maana waamini, anasema nyinyi msienende kama watu wa mataifa waenendavyo. Ndio tumepata kwamba mwamini ni mtoto mtii. Tutapata mbele zaidi kufafanua. Mwamini ni mtoto mtii au mtiifu. So Paulo anasema kwamba basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. So mataifa wanaenenda katika ubatili wa nia zao. Mataifa wanaenenda katika ubatili wa nia zao. Mtu wa mataifa ni mtu ambaye achaamini Injili. Kama hujawahi andika huko nyuma, nafikiria usikose kuandika hii. Maana huko pia tulisisitiza, so sisitiza. Unaweza andika kwamba mtu wa mataifa ni mtu ambaye achaamini Injili. So Paulo anaposema tangu sasa nashuhudia nini na nini, ya kwamba msienende kama mataifa waenendavyo, maanake hao wanaenenda katika ubatili wa nia sawa, maanake hao ni watu wasioamini nini? Injili. Mataifa ni watu wasioamini Injili. Hao walikuwa yani ni watu ambao wanapoisikia Injili hawataki, hawajaiamini, manake hawakubaliani, hawajaikubali Injili. Waefeso 3, Waefeso 4:3-5. Tutasoma mpaka tutarukaruka kidogo. Wacha nisome Waefeso 4:3 na nasemaje? Nasemaje? Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Number 4. Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Tuliitwa katika tumaini la mwito mmoja. Anasema kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la mwito, la wito wenu. La wito wenu. Number 4. Mwili mmoja na roho moja, roho moja, Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Ai, nasoma aje mimi sijui. Na acha nianze vizuri. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Namba 4. Mwili mmoja na roho mmoja, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Haleluya. Na mwito wenu. Namba 5. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Haleluya. Hao na kina nani waamini? Hao anazungumzia waamini. Elewa Paulo ukifika huku 17 anasema basi sasa, basi sasa. Maanake huwezi anza sentensi na basi. Anasema basi nasema. Anasema basi nasema namba 17. Maanake aanzi sentensi. Maanake kuna mambo nyuma ameyasema, ndio baada ya kuyasema mambo hayo anasema basi nasema. Yaani sasa nyinyi ni tofauti na watu wa mataifa. Nyinyi ni tofauti. Nyinyi ni tofauti. Tusome namba 11. Verse 11 ya hiyo Waefeso 4 verse 11 nasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji ambao ni walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Tumsifu Yesu Kristo. So tumeona imani moja, ubatizo mmoja, na tumeona mambo haya. Nataka unisaidie kuangalia hapa namba 11, anasema naye alitoa wengine. Naye alitoa wengine. Naye alitoa. Biblia yako inasema hivyo, naye alitoa wengine. So nataka uone kitu hapa. Hili la kwanza, ona, naye alitoa wengine. Alafu anasema kuwa mitume. Tukija hapa mbele anasema na wengine kuwa manabii na wengine. So wengine wa kwanza ni peke yake, lakini akienda mbele anasema na wengine, na wengine. Si kama unanielewa jenye nasema. Biblia yako ona, angalia jina, naye alitoa wengine, iko peke yake. Unanipata? Iko peke yake. Naye alitoa wengine, iko peke yake. Ukienda mbele anasema na wengine, na wengine. Anaongeza na, lakini hii iko peke yake. Umeona? Hii ya kwanza iko peke yake. So hili la kwanza liko peke yake. Na huku mbele tunaona na, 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 siko, na wengine, na wengine. So hili la kwanza tukienda katika asili tunakuta kwamba hili la kwanza halikuweko, ni lile liliongezewa. Maanake neno linalofaa liwe hapa ni ofisi. Yaani alifanya ofisi. Haleluya. Haleluya. Nimesema hilo limeongezwa na watafsiri. Hili la analosema naye alitoa wengine, hili la kwanza. Manake hapa neno ambalo linafaa likuwe naye alitoa, inafaa naye alitoa, manake wengine, manake ofisi. Hapa neno lenye nafaa likuwe hapa ni ofisi, yani alitoa ofisi. Haleluya. Haleluya. Alitoa ofisi. Ndio ukienda mbele kuna ofisi ya manabii, unaelewa? Ndio huku mbele anasema, tunasema naye alitoa ofisi kuwa yani alitoa ofisi. Manake hiyo ofisi kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti na kuna wachungaji ambao ndio walimu. So hizi huduma ni nne, si tano. Number 1 ujue hiyo. Kuna mtu anatafsiri ya TKU anisomee. Tafadhali, na pia alert. Ujue usipojua utakuwa unatanganywa tu. Kuna huduma tano. Ya kwanza mkubwa sana anaitwa mtume. Umeshaisikia hivyo? Sasa leo nakwambia si tano, ni huduma ngapi?
Ya TKU itakusomea vizuri. Haja atusomea TKU. Ili ukisikia nabii mhubiri amejikita kabisa na kusisitiza. Kwanza mawe ile ya tauti, mawe tano, huwa wanasema hiyo mawe tano ya tauti ilikuwa ni nini? 5 fold ministry, sijui vitu kama hizo. Sasa unafaa ujue hata si tano, kwanza ni nne. Ni nne. Mchungaji ndiye mwalimu. Tusomee. Hebu sukuja pande hii uchukue kipaza sauti. Hapa italia kwa speaker, tumia kipaza sauti. Nafikiri TKU inaeleza vizuri.
Inasema Waefeso 4:11, na Kristo huyo huyo aliwapa watu hawa vipawa.
Na Kristo huyo aliwapa watu hawa nini?
Vipawa.
Anazungumzia ofisi. Nimesema neno wengine la kwanza, kuna Matthew alitafsiri, alisema kwa Kisungu neno kama hilo, kuna namna ulilitaja kwa Kisungu. Neno ambalo limeongezwa na watafsiri ambalo halijakuweko katika asili yake. Manake neno la kwanza wengine, manake nafaa iwe ni afisi. Haleluya. Soma, endelea.
Aliwafanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kwenda na kuhubiri habari njema, na wengine kuwa wachungaji, ili wawafundishe watu wa Mungu.
Wachungaji ili wafanye nini? Kufundisha huko ndio anakuita walimu. So tunaweza isoma hivi, naye alitoa, hapa inafaa iwe ni afisi, manake alitoa afisi ya mitume na wengine ambao walikuwa ni manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji ambao ndio walimu. Haleluya. Wachungaji ambao ni ndio walimu. Haleluya. So ni nne si tano. Mchungaji ndiye ndio, unajua ukisoma vizuri ilikuwa anasema na wengine, anasema kuwa mitume na wengine, so anasema na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji. Na ili neno na halileti separation ya kwamba mchungaji tofauti na mwalimu tofauti. Manake ni mchungaji ambaye ndiye mwalimu. Haleluya. Ni mchungaji ambaye ndiye mwalimu. Toa hizi huduma nne. Naweza siita ministry ama huduma. Naweza kusiita ministry ama huduma. Ni kwa nini alitoa? Nauliza swali, ni kwa nini alitoa hizi huduma nne? Alizitoa kwa nini? Kwa nini alitoa hizi huduma nne? Alitoa kwa lengo na wacha tusome mbele. Namba 12. Kwa kusudi. Ni kwa nini alitoa? Anasema ni kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma. Unaelewa? Huduma. Unaona? Kazi ya huduma itendeke. Hata mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. So ni kwa nini alitoa hizo afisi? Alitoa kwa lengo la kuwakamilisha nani? Ni kwa nini walitolewa? Kwa lengo la kufanya nini? Chameni, simseme mnisaidie. Kwa nini alitoa hizi huduma nne zinazotajwa hapa? Kwa lengo la, mseme kwa mseme, wengine hawasemi kwa lengo la nini?
Kuwakamilisha watakatifu.
So kama kunaye nabii, lengo lake anafaa afanye nini? Watakatifu na kina nani? Kanisa la Kristo, si ni kweli? Ama kanisa la Mungu. So kazi ya mtume ni nini? Kazi, si kwani tuna shaka. Kazi ya mtume ni nini?
Kukamilisha watakatifu.
Eh? We, kwani hatuko hapa? Kazi ya mtume ni nini? Ha? Unajua mimi najua unataka kuanza kupambanya pambanya kwamba mtume ni yule amejenga makanisa nyingi. Hapa hakuna kitu amezungumza mtume amejenga makanisa. Amesema lengo la kuwachakua hawa ilikuwa ni ili wafanye kulifanya nini kanisa? Kulifanya nini? Kuwafanyaje watakatifu? So kazi ya mtume ni nini?
Kukamilisha.
Kazi ya nabii? Kazi ya mwinjilisti? So umesikia mwinjilisti kaambiwa wewe ndio waambie watu kwamba Mtaenda jehanamu. Maana mwinjilisti wa leo unasikiaje akienda kuhubiri? Ati mwinjilisti ndio yule anahubiri fire. Mtaenda jehanamu. Alafu tuliambiwa mwinjilisti akishahubiri aponyi kitonda, anawajeruhi kweli kweli, alafu yeye anafunga mzigo wake anaenda. Baada ya kuambia moto kweli. Lakini hapa tunaona lengo la mchungaji ambaye ni mwalimu, lengo lake ni so nabii anayekuja alafu anaanza kuanza kukuambia naona umevaa nguo fulani, naona kwa kabati kwa kitu fulani, naona kuna mama fulani anakuchimba sana. Huyo ni nani ninayeona? Anaitwa fulani. Huyo ndiye anafanya maisha yako yanahangaika hivi. Naona kwenu mlikuwa na kuna mtu alikufa miaka fulani imepita, mnajua nini ilimuua? Hapana. Hapo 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 hapo. So huyu atakuwa anachenga ni kanisa kweli? Anawachenga watakatifu. Lengo la nabii anafaa fanya nini? So anachokitoa kama utafsiri, anafaa toa utafsiri ambao ni katika neno la nani? La Mungu. Kusudi alijenge nini? Kanisa. Lakini sasa nikikuanza kukuuliza, so kuna wakati mgongo imeshaikuuma. Nianza kuambia unakumbuka huko kazini unakumbuka mtu fulani yeye ndiye alikufanyia mgongo wako hivi. Sasa nitakuwa nakuchenga kweli? Wakati unaona kama upatu kwa hiyo kasi unasema ai, huyu hana bahati, atanijua mimi ni nani. So kama ni, ama mtu akija aniambie nguo yenye nimevaa ndani amenisaidia nini? Kwani hiyo inachenga kanisa? Hiyo kuna mtume mmoja, kuna nabii mmoja wa Biblia alitabiri hayo. Manabii wanatafsiri chochote ambacho nabii anatabiri kiko line katika nani? Kristo. Nje ya Kristo wa unabii unatafuta dustbin, unafanyaje? Naweka ndani. Yaani hata kama ni ndoto wewe mwenyewe umeiota ambayo haiko katika iambatana na neno la Mungu, chukua dustbin penye iko itupe ndani, songa mbele. Songa mbele. Maana ukiendelea kuitazama, nielewe vizuri tafadhali, nafundisha. Hiyo ndoto unayoiota ambayo haina ndani ya neno, yaani uipati katika neno la Mungu, haitafsiriwi na neno la Mungu. So hiyo ndoto usipochunga wewe mwenyewe utaipa maana isiyostahili na utaamini hiyo maana, na ukishaamini hicho kilichokiamini ndicho kitakachodhihirika katika maisha yako. So ukiamini vibaya, si utatenda vibaya na matokeo mabaya yatakukujia. Sababu na ndoto nyingi zinakuja, wewe unakaa chini unasema hii na neno la Mungu kabisa haviambatani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sitaki kwenda kugusa kwa ndoto ndoto huko. So tumeona kwamba lengo la Mungu kuwachagua hawa hizi afisi, lengo lake ilikuwa ni kuwakamilisha watakatifu. Kwa nini tunawakamilisha watakatifu? Ni kwa nini tunawakamilisha watakatifu? Unafaa uwe unaandika jameni. Kama unaandika, tumesema lengo la hizi afisi ama hizi huduma, lengo la Mungu kuchagua ni kukamilisha watakatifu. So nimekuja tena na swali kwamba kwa nini tunawakamilisha watakatifu? Ni kwa nini tunawakamilisha watakatifu? Namba hiyo 12 iko tu hapo kwa 12. Na kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Manake tutasema kwamba kwa nini tunawakamilisha watakatifu ni ili kazi ya huduma itendeke. Ni ili kazi ya huduma itendeke. Hata mwili wa Kristo ujengwe. Unajua usiponielewa nikianza hivi nikienda mbele utalemewa. So tafadhali uwe makini kunielewa ninapoanza hivi. Ili tumesema kwamba kwa nini tunawakamilisha watakatifu ni ili kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata mwili wa Kristo ujengwe. So tuna watakatifu wanakamilishwa, watakatifu wanakamilishwa ili kazi ya huduma ifanye nini? Itendeke, na hata mwili wa Kristo upate kujengwa. Mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo ujengwe. Namba 13 wa Efeso 4:13 inasema hata na sisi zote Tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. So lengo la huduma ni ili kufikia umoja wa